Kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Jambo Tanzania. Mara baada ya kupata taarifa habari kutoka kwake Grace Kingalame, sasa ni ule wasaa wa kuweza kufanya mahojiano na wageni ambao tunakuwa tumewaalika moja kwa moja hapa studio. Na pamoja nami hapa studio ninaye meneja mradi Betha Gama. Karibu Betha. Lakini vile vile tunaye Jimmy James Mbulugwe, yeye ni meneja mahusiano wa taasisi ya maendeleo ya elimu mkoani Morogoro. Karibu Bwana James.
Asante sana.
Wote kwa pamoja tutajadiliana kuhusu taasisi ya maendeleo ya elimu mkoani Morogoro, namna ambavyo taasisi hii imeweza kuwasaidia watoto wa kike katika kupata elimu sahihi. Labda tuanze na Betha. Taasisi iko imejikita zaidi mkoani Morogoro. Labda watazamaji wangependa kufahamu kwa nini mkoani Morogoro peke yake na sio kwa nchi nzima.
Taasisi yetu kwa sasa hivi imejikita sana kwenye mkoa wa Morogoro kulingana na kwamba mkoa wa Morogoro, kulingana na jiografia kwanza ya mkoa wa Morogoro ilivyo, inakutanisha mikoa mingi sana ya Tanzania. Na pia hatutabakia tu kuwa tunafanya kazi Morogoro, tutakuwa tunaenda pia na mikoa mingine. Na moja ya mafanikio ambayo malengo yetu ya organization yetu ni kujenga kituo cha elimu mkoani Morogoro, ambacho kile kituo tutakapokijenga kitakuwa kinawasaidia sio tu watoto wa pale Morogoro bali na watoto wa sehemu zingine mbalimbali za kutoka mkoa, kutoka Tanzania. Kwa hivyo kulingana na ile jiografia ya Morogoro itaweza kufanya wale watoto watoke katika mikoa mbalimbali na waweze kwenda kushiriki katika hiyo elimu, waweze kupata elimu pale mkoani Morogoro.
James, kwa nini mkoani Morogoro peke yake? Kwa sababu tumeambiwa Morogoro inaunganisha mikoa mingi, lakini kwa nini isingekuwa na mkoa mwingine wowote wa karibu?
Kimsingi kama alivyoeleza meneja miradi wa taasisi yetu, tumeanza na Morogoro kwa kuanzia. Kama niweze kusema hapo nyuma, hivi sasa tuna watoto takribani 10 ambao wanasomeshwa na taasisi yetu ambayo inajulikana kama Morogoro Education Development Organization, kwa kifupi MEDO. Tumeanzia Morogoro kwa sababu kuu moja. Kwanza tumetaka tujikite sehemu moja ya Tanzania, na tulianza watoto 10. Tumeona mafanikio ya watoto ambao tumeanza nao. Hivi sasa tuna watoto wawili wa form 4 ambao wanatarajia kumaliza mwaka huu. Kwa hiyo tunaamini kupitia mradi huu ambao unajulikana kama Nisaidie Mimi kampeni 500 inatosha kunipa elimu, itafungua uwanja mpana sana kwa watoto wengi wa kike kuweza kupata elimu. Lakini kwa kuanzia mradi huu utaanzia Morogoro, hao watoto wasiopungua 100. Baada ya hapo, awamu ya pili ya mradi huu utatanuka zaidi. Hapo mwakani, Mwenyezi akileta heri, tutaanza kuchukua watoto wengine nchi nzima, watoto wasiopungua 300 kwa kila mwaka. Kwa kuanzia tunaanzia Morogoro kwa sababu pale jiografia ya Morogoro kama alivyoeleza meneja mradi inakutanisha mikoa mingi. Na tukiangalia baada ya kufanya tafiti iliyofanywa na timu ya taasisi, tukaona kwamba pale Morogoro inakutanisha mikoa kadhaa na bado kunaonekana kuna changamoto kubwa sana ya mtoto wa kike kuweza kupata elimu. Ingawaje kuna mikoa mingine ambayo mtoto wa kike hapati elimu, ila Morogoro kulingana na jiografia yake pale imekaa kibiashara, mazingira pale Morogoro watoto wengi wa kike hawapati elimu kama ambavyo mikoa mingine kama hapa jijini Dar es Salaam watoto wa kike wamekuwa wakipata elimu.